Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu kutoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza 17 mstari wa 43 mpaka wa 50. Ninarudia, Samueli wa kwanza kitabu cha 17 mstari ule wa 43 hadi wa 50.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, Mfilisti akamwambia Daudi, "Je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo?" Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, "Njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni." Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, "Wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua, akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio, akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hizi si habari mpya, habari za Daudi kumpiga Mfilisti. Haleluya.
Amen.
Lakini nataka nikufundishe kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ili na wewe uweze kumpiga adui, ili na wewe usiweze kuonewa. Maana Daudi alionekana ni mdogo, akaonekana ataonewa tu, kwa sababu Mfilisti ilikuwa ni jitu la kutisha ambaye ni Goliati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha somo, nini maana ya upako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma katika Biblia ya Kiingereza inatafsiri vizuri, inasema anointing. Haleluya.
Amen.
Hapa kanisani tuna mafuta ya anointing. Haleluya. Unaweza kuita ya kupaka au ya upako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini chanzo na asili ya neno upako ni kupaka au kumimina. Kupaka au nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini upako tunaoongelea hapa ni upako wa Mungu. Lakini nataka ujue pia uko upako wa nani? Wa shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Daudi aliweza kumshinda Goliath kwa sababu yeye alikuwa na upako wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa na nini? Ehe. Na Goliath yeye alikuwa na upako wa nani? Wa shetani. Sisi hapa tuna upako wa nani?
Mungu.
Kwa hiyo shetani hatuwezi hata kuweza. Na wewe nataka nikufundishe kitu na nikuombee pia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Musa, Bwana Yesu asifiwe, walikuwa wanaeleza kuhusu habari ya mafuta ya kutiwa. Hayo mafuta ya kutiwa ambayo ndio ya mafuta ya upako ya mzeituni yalitengenezwa kwa vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hivyo kiroho yakabadilishwa kwamba yana vitu vingi vizuri, lakini shetani naye ana vya kwake hivyo. Ninataka nikufundishe upako wa Mungu ukoje.
Na upako wa shetani ukoje, ili usije ukapotea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Daudi yeye alionekana ni bwana mdogo sana, kaonekana hakuna kitakachomweza. Haleluya. Lakini kilichomsaidia pale ni jina la Bwana Mungu wa nini? Wewe unanijia kwa nini? Mimi ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa nini? Sasa Mungu ukiangalia wewe Mungu utaona atanyosha mkono wake. Kuna nguvu ya Mungu ambayo inakaa ndani ya mtu wa Mungu katika kumsaidia kutenda jambo fulani au kuvuka hatua nyingine kwenda nyingine, inaitwa upako. Na shetani na yeye ana mambo yake hivyo hivyo. Sasa upako wa shetani ni kama vile uganga, nguvu za giza. Haleluya. La upako wa shetani ulivyo anatumia katika kanisa, maana anataka kuwateka watu, watu wasielewe. Bwana Yesu asifiwe. Upako wa shetani ni wa masharti. Unataka kupata kitu fulani, leta pesa. Umesikia? Umenielewa? Ni kama vile kwa mganga, roho ni ile, na upako wa Mungu ni roho ambayo iko katika nafsi ya Roho Mtakatifu ambayo inakuja kufanya kazi, inawezesha wewe unayemtegemea Mungu. Tazama hata kipindi kile wana wa Mungu, wanafunzi wa Yesu, wakati wanampokea Roho Mtakatifu, kwani alionekana? Ilishuka nguvu sawa sawa, kama upepo isiyoonekana, si ndio? Na hata hapa itafika wakati mtaona nguvu za Mungu zikitembea wengine kama moto. Haleluya. Sasa usije ukakimbia kati inatokea, ni ukuu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipokuwa akizungumza na Mungu, kuna wakati ulikuwa unatokea ni si moto, upako wa Mungu ule. Mungu kama Mungu, yeye akishuka kama yeye hapa akibaki kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa liko jambo nataka nikufundishe, nikusaidie wewe, na nataka nikawaombee watoto wa kanisa hili upako wa kuweza kupita kila mahali. Haleluya. Sasa upako ulioko hapa, watu wanaombewa bure, wanafunguliwa bure, huo ndio wa Mungu. Lakini wa pesa, sijui leta hiki leta hiki, huo ndio upako wa nini? Wa shetani. Mungu aliponiita mimi amenipa upako wake nikafanya kazi. Sasa nawaeleza. Bwana Yesu asifiwe. Katika kufanya kazi, ile nguvu inawezesha kazi ya Mungu iende. Ndio maana hata hapo usikii kuna mchango wa viti, wa matofali. Ule upako alionipa ndio vitu vinakwenda, vinanyoka na maisha yenu yananyoka. Haleluya. Lakini upako wa shetani hauna kitu, ni kunyang'anya watoto wa Mungu, kuchangisha watoto wa Mungu, na hata kufanya mambo yasiyo upako wa Mungu, watu wanabaki wakilia. Sasa ukutane nani? Ujue umekutana na upako wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Umekutana na nini? Hata mimi nilishakutana nao, sijui kama nani hajakutana nao. Usije ukasema wewe una upako wa Mungu wewe. Wakati wewe umebatizwa ubatizo usiotoka kwa Mungu. Kwa hiyo hata mahubiri na roho zote zile inakuambia ni roho wa shetani, hata kama anatajwa Yesu. Kwa hiyo ndio maana naomba sana Mungu, ninakuita, hakuna kitu, unapiga mapepo na shangaa mapepo ndio la kuziba makofi. Iweje? Iweje? Kama kipindi kile Goliath alikuwa anatisha, ni jitu likubwa. Daudi alikutana nalo kimwili hivi. Sasa hivi mapepo ni katika roho. Wewe unaona na kuwasha makofi nini? Ungekuwa na nguvu za Mungu zingekufuata. Sasa watu wamebaki kujitia moyo kwamba mimi niko na nguvu za Mungu. Chunguza nguvu za Mungu ulizonazo wewe, ni za Mungu au ni za miungu? Haleluya. Bila nguvu ya Mungu, mimi nakuambia hata ibada ni sifuri. Ni nini? Kwani hapa tunakuja kupiga story? Si kuna kitu unataka kwa Mungu? Sasa amesema njooni kwangu nyie wote wenye mizigo, vitu vyangu vyote mnapata bure. Hiyo ndio formula ya Mungu. Haleluya. Na hata kanisa lake lina nguvu yake, upako wake ambao unajitegemea. Mungu mwenyewe ndio Ulivyo unakuja na nguvu ambayo wewe unapokabudu kama ni mahali hapo unakuwa mjinga. Cha kwanza ile roho inakushika fahamu zako na akili yako ni kutoa mali zako kunyang'anywa zote, maana hauna nini kitu. Watu wanasema wamefilikishia makanisani. Haukutana na upako wa Mungu, umekutana na washetani. Haleluya. Na ukiingia tu kwenye nyumba ya namna hiyo, maana huwezi kujua, unatoka na huo upako wa matatizo, unatoka na upako wa balaa na mikosi, kwa sababu madhabahu ile au ndani ya mtumishi ile uko upako wa shida, uko upako wa matatizo. Yeye ni kuomba kumwaibisha Mungu tu, wangapi wa michango. Tazama, toka Roho Mtakatifu alipokuja, kuna mtu anaweza kumsaidia Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wanajitia moyo, wanakwenda kanisani, wanaomba sana, lakini wako katika himaya ya Roho Mtakatifu. Huwezi kuniambia wewe unakwenda kukutana na upako wa Mungu, kanisani kuna sanamu, ni bure. Haleluya. Huo upako ndio unakuwezesha wewe utafika wapi? Mbinguni. Biblia inasema hivi, wenye nguvu ndio watauteka nani? Sasa una nguvu unataka nini? Ndio matokeo yake. Bwana, umesema tutashinda. Utashinda nini? Ndio unashindwa na kushindwa. Hapa hakuna kushindwa, ni kuinuliwa tu. Hapa ni kubarikiwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio unasema mbona ninazunguka sana na hangaika? Mungu yupo. Tatizo wameibuka watumishi wana mambo yao na wengine ni wachawi. Sasa watu wanasomewa neno, lakini ile roho iliyoko ndani yao ni majini, ni mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaangamia, wamechoka. Mungu yupo. Ndio maana ukimwi hauponi hapo unapona. Ndio maana matatizo sugu, watu wanasema Mungu ameshindwa. Mungu wa kanisa hili hashindwi Bwana. Mungu aliyenituma hapa hashindwi. Shida yote wewe njoo, labda wewe mwenyewe uende huko mwenyewe ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni bure, ni bure. Haleluya. Umekuja ustarehe, Mungu akubadilishe, Mungu akuinue katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naelezea kuhusu upako wa shetani. Shetani na yeye ana mafuta yake hivyo hivyo. Lakini cha kwanza cha kujulisha, yanauzwa bei ya kutisha kuliko bei ya dukani. Hiyo uelewe. Umesikia? Tasikia kitu kinauzwa dukani 7,000, wao wanauza laki. Hamjaona? Huu ni upako wa nani? Shetani. Ni masharti. Ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa watoto wa Mungu? Haleluya. Tazama kipindi kile. Kipindi cha Samsoni. Samsoni kwa nini alishindwa na Wafilisti baadaye akawaja akawashinda? Umeshawahi kujiuliza? Mungu aliweka nguvu zake ambaye ni upako katika nywele zake. Akasema nywele za mtoto huyu zisikatwe. Yeye akabembelezwa na mwanamke akatoa siri aliyoambiwa na Mungu. Nywele zilipokatwa akaishiwa ule upako sawa sawa. Wa kuwashinda nani? Kwa hiyo akawa anagongwa, anagongwa akafungwa. Haleluya. Sasa Wafilisti wakajisahau, wakapigwa upofu. Nywele zilipoota ilikuwa ni agano la Mungu katika nywele. Nywele zilipoota ule upako ukarudi tena. Haleluya. Akafanya nguzo titi titi titi, wakafa wote. Na wewe hata kama upako ulikuwa umekwishaga hauna, ninakwenda kukuombea, maadui zako wataanguka titi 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 titi. Haleluya. Nakwambia ni mwisho. Nakwenda kukuombea, utakuwa kama Samsoni, utakuwa kama Daudi alipiga Goliati. Umasikini utaupiga, magonjwa utayapiga, kwa sababu unakwenda kupokea upako wa nguvu za Mungu wa kukusaidia kama Samsoni. Haleluya. Wa kukusaidia kama Daudi. Haleluya. Utasoma habari za Elia. Habari za nani? Elia, nini kilichomsaidia? Wakasema mimi niombe kwa jina la Mungu wangu. Yeye alikuwa na upako wa nani? Wa Mungu wa kweli. Na wale mabaali walikuwa na upako wa miungu. Ni kama hivi hivi kanisani wako sasa hivi wenye Mungu na wako wengine wenye shetani, lakini watu hawaelewi. Wako ukiongozwa na mtu anasema shetani, utajuaje? Hakuna mtoko, hakuna kutoka. Wewe maisha yako ni pale pale, hayabadiliki. Hakuna mbele ni Asifiwe. Hey, haiwezekani mimi nakuambia unamtolea Mungu wewe halafu ufilisike. Haiwezekani. Ahadi zake zinasema hivi, nitakuongezea na Mungu. Ukiniomba nitakujibu, nitakusikia. Eliya kipindi kile akasema haya, akawatega na tuite Mungu wetu, kila mtu amwite Mungu wake. Sasa iweje yule Mungu wa mtu mmoja akawa na nguvu wa kuwashinda wale 450? Ni kwamba hivi upako wa shetani hauna nguvu. Hauna nini? Na ndio umewashika watu wengi. Upako wa shetani unasema na mafundisho ya uongo. Hakuna kubatizwa, hakuna kuokoka. Unabatizwa kwenye kisima, huo ni upako wa shetani. Kwa sababu nimekwambia upako ni uwezo wa Mungu wa kumwezesha mtu kufika mahali fulani. Sasa nikuulize, iweje ni upako wa Mungu haunao kuwezesha kwenda kwa Mungu, unaenda kubatizwa kwa maji ya kikombe wewe? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni sio upako wa Mungu mahali ulipokaa. Hakuna kuokoka. Ukiokoka unatengwa. Hapana. Mungu ametuletea nini? Wokovu. Sasa msigombane na Bwana Yesu, okokeni, simameni imara, mtamuona Mungu. Mimi mwenyewe nilikuwa nimekataga tamaa, nikijua mambo ya wokovu ni umasikini, ni kuombaomba, ni kulialia shida, ni ushamba, lakini nilipokutana na Yesu wa kweli, mimi sijayaona hayo. Wamama, wa baba, hakuna kuchoka hapa, hakuna nini. Kinachokusaidia wewe kuvuka hatua fulani ni upako wa Mungu. Ule upako unakaa ndani ya kuhani, na kama ni mtoto wake inaenda na wewe, inaenda na nani? Sasa kuna watu hawafanikiwi kwa sababu maisha yao yako kwenye madhabahu yenye upako wa kipepo. Upako wa nini? Na wengine bado wana masalia ya upako wa kipepo. Sasa ya Mungu inataka ingie, ya shetani imezidi, lazima ing'ooke. Nani anataka ibaki ya Mungu ijae ya Mungu wa kweli? Na nakwenda kuombea sasa, nakwambia mchawi akikuona atachapa mwendo. Haleluya. Ninataka iwe hivyo na inawezekana katika jina la Yesu. Mbona mimi mchawi anisogelee? Au Yesu wangu? Nataka ubadilike kiroho, kimwili. Nataka uone matunda yako ya mafanikio, nguvu ya mafanikio, nguvu ya mafanikio, nguvu ya mafanikio, nguvu ya uponyaji, nguvu ya uzima, nguvu ya kubadilisha maisha yako, nguvu ya ushindi. Nikutenge na roho ya kushinda katika jina la Yesu. Wangapi wanakuwaga wanashindwa? Usinyooshe, nyamaza kimya. Maana hapa hatusemani, hata mimi nilikuwa nashindwa zamani, au sio jamani? Acha nijitolee mfano mimi kwako wewe nyamaza. Lakini ndani ya moyo wako siri unaijua, au sio jamani? Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kanisa hili. Hey, sio kwa akili zangu, mimi nakuombea Bwana. Unapokea kitu. Nakwambia kila mtu mpaka mtoto mdogo nataka apige pepo. Au sio watoto wa Yesu? Ubadilike, ule utukufu wa Mungu utembee na wewe. Iko raha katika utukufu wa Mungu, mimi nakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kwa sababu sikujua, lakini toka nilipojua siri hiyo, dunia inikatae, ndugu wanikatae, marafiki wanikatae, mimi na Yesu nimeshika mguu hivi, siachii. Sifanyaje? Watu wengi wanaamua pokea katika jina la Yesu. Gari umepokea upepo wa wachawi. Ndio utakao ulipate. Pokea mume na pokea, ndio utakao umpate. Pokea kazi, ndio utakao uipate. Bwana Yesu asifiwe. Tunampenda Yesu sana. Hata mimi nilipita kwenye maombi mbalimbali, nakimbilia sana. Pokea katika jina la Yesu na daka. Kumbe nimedaka umasikini. Bwana Yesu asifiwe. Pokea mchumba, ndio simuoni kabisa. Haleluya. Pokea pesa, nakwambia watu wakisikia kupokea ndio sizioni, naweza kukaa tu hivi tu na nungunika. Na Subiri wakati wa Bwana, wakati wa Bwana ni sasa hivi Bwana.
Amen.
Haleluya. Pokea maduka sioni. Pokea magari sioni. Sana sana nikipata hela labda nimeiba. Au nimecheza dili ya kona kona huko. Sasa hiyo ni ya Mungu jamaa. Lakini nilipokuja kujua siri, hiyo ilikuwa ni neema yangu mwenyewe nilipokutana na Yesu. Haleluya. Nikaona pesa zinanijia, natafutwa, ninapendwa. Sasa wengine wakisema kupendwa nafikiri ni upendo na mwanamke. Napendwa na kila kitu. Afya inanipenda, mafanikio yanakupenda, Biblia inakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda. Haleluya. Utukufu wa Mungu unanizunguka. Haleluya. Wakinifanyia hivi natetewa, naona napendwa tu. Napendwa tu, nawe nataka hiyo hivyo. Mmeelewa maana ya upako? Kilivyo kitu kizuri kipako cha upako wa Mungu. Na mtumishi mwenye upako wa Mungu hata siku moja aweze kusikia anarudi kwenu, ninaomba pesa za kulipia redio au TV. Wa shetani huo. Kwa nini? Na upako wa Mungu unabaki vile vile, haushirikiani na kuitwa sijui upako wa Hebroni, sijui wa babu Hebroni, wa mzee. Hakuna. Hicho ni kitu cha Roho Mtakatifu pekee. Upako wa dada, upako wa mama, wa mjomba, wa mzee, wa babu. We. Akili yako umeshaelewa umetoka wapi sasa. Wewe unataka upako wa mzee, wa dada, wa mjomba. Unataka wa nani? Sasa iwaje leo unasema mimi kijana wa upako mimi? Wewe mwenye akili na fahamu. Mwenye akili na fahamu. Huo ndio upako wa shetani. Lakini upo kanisani na watumishi wanautumia. Lazima niwaambie kweli, mpone. Hata ukiangalia TV unasikia mtu unapokea roho nyingine ya kukuangamiza wewe. Hata kama ni TV ni redio, kwenye nyumba yako zile roho zinashuka. Funga haraka. Funga. Bwana Yesu asifiwe. Na upako wa shetani vile vile unafanya kazi yake vile. Unaweza ukajiseti, watu wanaanza kuwarushiwa mapepo huko. Mtu hana pepo anaanza kulia. Watu wanasema Mungu Mungu wapi? Lakini upako wa Mungu unajidhihirisha wenyewe na mtu anaona tofauti hata bila kuulizwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi nataka watu vilema waanze kutembea, wasimame kwenye viti. Haleluya. Namuomba Mungu watu waliokatwa miguu, upako wake urudishe miguu kabisa, hata kama imechomwa, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ninamuomba Mungu nikaombe upako, sitaki mtu awe masikini hapa, lakini nataka uelewe mambo mengine, sio mpaka kanisa waseme upako. Mafundisho tu uliokaa katika msingi unafanya maisha yako yanaharibika. Wewe umeanza kuabudu sanamu, una upako wa mashetani. Mimi nakwambia, iwe ni mahubiri au ni mashetani, ni wa ukweli huo. Haiwezekani jina la Mwenyezi Mungu litajwe hapo watu wanaabudu sanamu, ni miungu. Sasa watu wamefunga ndoa na miungu, lakini hawajui. Ametuma Yesu ni kuambia habari zake uelewe. Yeye anarudi, anakuhitaji, maana mbele siku ya mwisho yeye atabaki kwenye mawingu, sio mwisho, wakati wa unyakuo. Yule upako ambao ulionao wa Roho Mtakatifu ndani yako utakunyanyua hivi, unakujua huyu ni wangu. Sasa wengine watakuwa na upako wa shetani, nitagongana, lakini wewe unampenda nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unampenda Yesu. Sasa jichunguze. Unapokufa, Biblia inasema hivi, ukishakata roho basi, au sio? Upako wa shetani unaambiwa tutakuombea. Si ndio? Tutakuombea mwaka fulani. Huyu Mungu wetu sio upako wa wafu. Wakati wako wa kutengeneza maisha ni sasa. Haleluya. Na ndio maana hata katika nchi watakwenda kuaibika, na katika dunia hii walizoea upako wa shetani unafanya kazi, wanatabiria watu vitu vya ajabu, wanaweza tabiria nchi, wanaweza tabiria viongozi, itakuwa hivi. Ninakwambia Haiwezekani Mungu amwambie mtumishi kitu halafu kisitokee au ajitetee. Haiwezekani. Upako wa Mungu lazima neno litimie. Haleluya. Nikikwambia unainuka uinuke Bwana. Nikikwambia ufanikiwe ufanikiwe Bwana. Fungua moyo wako, ninataka mnyanyuke viwango vingine. Sitaki kuona tena kile kiwango tumekwisha kuwa sasa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaona yale watu wanaanza kupokea upako wa kukaa kwenye masofa nyumbani kwao ya milioni 3, milioni 4. Hiyo yote inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Sio kwamba utalipokea lidondoke huko. Utapokea utaona mambo yananyooka tu. Haleluya. Wengine hata neti wamefaraka. Hawalali na neti, ni mbu mpaka asubuhi. Maji ya upako wa kufanikiwa hata kitandani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchawi anayekusumbua wewe niachie mimi. Uko upako na neema ya Mungu kwa ajili yako wewe, na utauona. Neema ya Mungu ikusamehe. Neema ya Mungu ikuzunguke. Haleluya. Magonjwa yanakusumbua usiogope. Mmebaki kusema tutakuwa kichwa, lakini ni Wakristo masikini kweli. Uongo. Hasa watu waliookoka. Waliofanyaje? Uongo. Napokea upako wa pasta. Pasta ni mzinzi, utazini ile mbaya na wewe. Napokea. Receive in the name of the Lord Jesus. Amen. Wewe hii receive hii. Sema no no. Jambo lingine lililomaliza watu, tulitoa sana sana, lakini nikawa natoka kwenye upako wa shetani, sijui, lakini jina la Yesu linazungumzwa. Ninaenda kwa mchungaji aone kabisa nimetoa ngapi, alafu anafanya ananiambia Bwana kubariki. Hii. Unajua nilishangaa sana. Mimi namshukuru Mungu mwenye pesa amenibadilisha. Sio kwamba sipendi pesa. Pesa lazima niwe nayo bwana. Siwezi kuishi bila pesa. Na wewe lazima uwe nayo. Kafundishwa mafundisho mabaya. Sitaki pesa. Sitaki tena mbinguni. Hivi wewe utaombaje wewe kama unalala njaa jamani? Si unabaki na pepo mawazo. Unabaki na pepo masumbufu. Pepo kutangatanga na kuzurura. Ni pepo hiyo, hiyo ni roho. Unatangatanga ufanye kazi, hata kazi ukikuta utaki. Ulipokea upako gani wewe? Mwambie Yesu, naomba leo unisafishe kabisa, upako wako ingie mpaka kwenye nyama na mifupa, niweze kubadilika. Haleluya. Utaona furaha ya Mungu katika maisha yako, ninakwambia. Maana umefundishwa kwamba Mungu husema kupitia nini? Neno. Na neno lake ni kweli, niite nami nitakuitikia. Atafanya. Haleluya. Daudi alimuita Mungu. Haleluya. Mungu amekaa mbinguni akamwachia nguvu ya kumpiga. Haleluya. Akasema katoto kadogo hapa. Kama wanasema haka kadogo kanifanya nini? Iko roho ya umaskini inasema, yaani wewe tajiri sikubali, sikubali. Wewe uolewe wewe sikubali, sikubali. Leo unalibonda. Iko roho inasema yaani wewe uletewe mizigo dukani kwako tu magari yashuke. Wewe uletewe mizigo tena upewe mkopo. Hiyo ni roho unasema unaipiga inadondoka katika jina la Yesu. Iko roho inayofanya kwamba wewe hata miguu iume, magonjwa yanataka lazima yaondoke. Iko roho inakufarakanisha na pesa. Pesa zinawakataa watu, au sio? Alafu watu wengine wanasema eti pesa hizi zimenikubali. Mungu anaachia upako ambao ni nguvu ya kufanya kila kitu kikukubali kwa makusudi yake na mpango wake yeye, ili kukuinua, ili kukufanikisha. Nilisema kuna watu wanaenda kwa mganga kutafuta nini? Upako wa shetani, wapate vyeo serikalini, labda udiwani, labda ubunge, labda urais. Sasa nimeshawafundisha, mmeelewa? Nimeshauchoma, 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 nimeshauchoma. Ni wakati wa upako wa watoto wa Mungu, mkakae na wafalme, mkakae mahali pa juu, mkainuliwe, mkawe na maisha mazuri katika jina la Yesu. Makanisa liwe juu ambalo linamtegemea Mwenyezi Mungu. Amen. Wachawi walikuwa Matakatifu. Na usirudi mahali ambapo unajua iko shida. Ndio maana wewe unaweza jua unazunguka zunguka hapa hapa, wanasema kila mahali Mungu yani yupo. Hey, sasa kwani wewe mahali kila mahali Mungu yuko, alafu uone mabadiliko, uone tofauti, uone wepesi, na iko roho ya kukuvuta pia, kuhakikisha kwamba inakuonea wivu. Ukishajua kweli, hata mimi nilipojua kweli, shetani analagi anaendelea kunifuata. Haleluya! Ilifika mahali mimi wameshajua huyu jamaa na upako wa Mungu huyu. Shetani anaingia ndani ya mtu. Ashe, njoo nikupe VX bwana. Napewa VX ni mwaka 2010, mwaka 2010 kwenye mwezi wa 4, hata kazi ya Mungu sijaanza. Nasalisali nyumbani. Ashe, mimi naona wewe bwana ungekuwa askofu, nakupa gari, nakupa na nyumba. Gari yako VX. Hivi wakati huo jamani, ukiniangalia sasa ningeacha kufuata. Kumbe nilikuwa niachwe na Mungu, maana Mungu hajanituma huko. Alafu baadaye kwa toka. Wewe na wewe usikubali, songa kwa Mungu kuna vizuri zaidi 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 na zaidi, na kufika kwenye mambo mazuri zaidi na zaidi.
Hallelujah.
Mmefundishwa sana neno la Mungu. Viko vitabu, viko DVD. Nimeshaweka mtindo mkao wa kukaa vizuri. Sasa nataka unyanyuke Bwana. Unajua hata mtoto anasema naye akiwa mdogo te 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 te, anakaa te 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 te, baba baba, mama mama, shikamo, anakuwa. Naenda shule kindergarten, form 1, form sasa naenda kufanya kazi. Sasa nyie mmeshafika mahali sasa pa kuajiriwa na Mungu kupata baraka zenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naongea na Mungu akaniambia, Hebron, sasa watoto wako nataka wanione katika mafanikio ya ukimwili. Imeshaanza toka wiki iliyopita, amekwisha kuniambia. Na mtaona mambo yanakuwa mepesi. Lakini lingine Mungu alikuwa anawaangalia kwanza. Mungu unajua anaweza akakupima ukapita katika hali ngumu sana. Anakuangalia, je, atavumilia au ataniacha huyu? Lakini kanisa mmefaulu. Haleluya! Mmefanyaje? Haya, kazi kwako sasa. Sasa ili usiharibu, kataa dhambi. Usiende kwa mizimu, usiende kwenye madhabahu ambazo hazina Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukikanyaga umerudi nyuma hatua 600, umerudishwa furu na wafungwa mnyororo. Kaa chini wewe. Kwenye ulimwengu wa roho unaenda wapi wewe? Unataka kuwa tajiri wewe? Si tulifukuzwa mbinguni alafu wewe unataka kusonga mbele wewe? No. Uko wivu huo kwenye ulimwengu wa roho. Shetani anaona wivu. Anaona nini? Siku moja nilikuwa naongea na shetani. Nilikuwa nimelala katika maono. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alitaka nijue jinsi alivyo thamani. Shetani ananiambia, nakuonea wivu wewe, utaenda mahali pazuri. Sasa na wewe unataka nini? Yaani wewe nakuonea wivu wewe. Mimi nilifukuzwa huko, unaenda huko. Mwenye akili na aelewe. Sasa na wewe nakuonea wivu, unaenda wapi? Mwambie teke huko.
Teke huko.
Haleluya. Tusimame kanisa. Haleluya. Duniani na mbinguni. Nyoosha mikono yako juu tafadhali Bwana Yesu.
Yesu, wanaoumwa magonjwa ya vichwa, mapepo, ukimwi, toka, toka, potea katika jina la Yesu, potea katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kansa, presha, kisukari, waliozikwa mahali popote, nyota zenu, magonjwa ya kurithi, ninaapirisha upanga kwa jina la Yesu. Naachia upako wa uponyaji, upako wa uponyaji kwenye afya zenu, upako wa kutoa nguvu za giza, upako wa kutoa matatizo, upako wa kutoa magonjwa laana, upako wa dua zote zilizonenewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafungua miguu yenu kwa jina la Yesu, miguu iliyoshikiliwa mbali, miguu inayodhihirishwa, iliyowekwa juu ya mapanga, juu ya miti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nawachomoa kwa damu ya Yesu, naachilia moto, moto, neema ya Mungu. Bwana Yesu afungue, malaika wako waendelee kuwazunguka katika jina la Yesu.
Pokea kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Natamka uzima katika matiti yenye kansa katika jina la Yesu.
Pokea kwa damu ya Yesu.
Natamka uzima kwenye jicho la kushoto na kulia katika jina la Yesu.
Pokea uponyaji.
Ninatamka uzima kwa wale watoto wenye magonjwa yasiyotibika.
Pokea kwa jina la Yesu.
Ninatamka uzima kwa wale wanaoumwa vichwa visipopona katika maisha yao.
Pokea uponyaji.
Ninatamka uzima kwenye mikono inayotetemeka katika jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Ninatamka uzima na nguvu za Mungu ziwazunguke wale wanaoumwa TB katika jina la Yesu, magonjwa ya mifupa,
Pokea. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji.
uvimbe kwa kila mmoja ninatamka upotee katika jina la Yesu.
Potea kwa jina la Yesu.
Utaira upotee katika jina la Yesu.
Potea kwa jina la Yesu.
Magonjwa sugu na roho ya kurudia rudia potea katika jina la Yesu.
Potea kwa jina la Yesu.
Nyota yako iliyofungwa mafundofundo inaifungua kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Nguvu za giza zinazotembea katika mwili wako ninazifukuza kupotea katika jina la Yesu.
Potea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, wewe usio na kazi, nafungua njia zako.
Pokea kwa jina la Yesu.
Wewe mwenye kazi, naondoa mabalaa na mikosi katika jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Wewe pesa zilizogoma sasa ninazifungulia zikakufuatilia katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nyoosha mikono yako juu. Mikosi na balaa yote ninaiteketeza katika jina la Yesu.
Potea kwa jina la Yesu.
Pepo kiziwi toka, ninaitamkia kupokea mambo makubwa katika jina la Yesu. Mafundisho potofu toka katika jina.
Kwa jina la Yesu.
Upako wa mapepo ulioingia ndani yenu utoke katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila upako wa aina yoyote toka umezaliwa wa kinyume na Mwenyezi Mungu utoke katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Unajisi wote uliokupata utoke katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Roho ya kutofanikiwa, kusuasua, toka watoto wa Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Toka kwenye viti kwa kushika pesa hazikae.
Kwa la Yesu.
Leta hapa. Fanya haraka, fungulia. Leta hapa, simama hapo. Kwa jina la Yesu ninaamuru upako wa baraka toka, muondoke. Mnaona upako wa matatizo, upako kwenye miguu utoke wa kishetani, utoke na wewe kwako, utoke katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Potea kwa jina la Yesu. Potea kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninakuamuru kwa jina la Yesu, naachilia moto utoke kwa binti awe safi.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Naamuru upako wa mafanikio sasa.
Kwa damu ya Yesu.
Kuna watu wana balaa katika ndoa zao, wana upako wa balaa, mikosi. Utoke kwa jina la Yesu,
Jina la Yesu.
toka katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kuna jini limejificha chini ya mguu wa mtu mmoja na amefungwa kwenye ulimwengu wa juu. Ninaondoa katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, Yesu fungua miguu yake.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu. Naondoa kwenye kiuno kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Pokea uponyaji ule ambaye kichwa linachoma kama sindano katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wengine utapokea huko huko, huko huko. Utapokea wengine huko huko. Kuna watu wengine simu zao zimeshikiliwa, zinasikizwa na mapepo. Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji ubongo wako ambao hujakaa vizuri.
Kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji wenye roho ya paralyze.
Pokea kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji wa maisha yako ambaye yalikuwa yamepotea na miaka ya kuibiwa.
Pokea kwa jina la Yesu.
Pokea promotion yako katika kazi yako katika jina la Yesu. Kuna watu wanazuiliwa kupanda vyeo kazini. Utapanda.
Kwa jina la Yesu.
Utapanda na kuamini.
Kwa jina la
Mwache hapo, Yesu anamaliza kazi. Ninaamuru nyinyi wachawi, muachilieni pote katika jina la Yesu.
Yesu.
Binti apokee promotion yake.
Kwa jina la Yesu.
Kuna mtu amevaa cheni, lakini cheni ile haelewi ilipotoka, ina mapepo. Hayo mapepo toka kwenye shingo yake ile kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu.
Binti simama katika jina la Yesu, uko huru, kakae. Pigieni Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamuru hiyo cheni mrudishe uthamani wake na nira mliomfungia kwa jina la Yesu. Potea!
Kwa jina la Yesu.
Malaika mfyeke, muangamize wenyewe mnapojua kwa kumwangamiza kwa damu ya Yesu. Binti awe huru.
Jina la Yesu.
Kuna watu elimu zao zinacheleweshwa kwenda kwenye vyuo na wengine kupata sponsor. Potea katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Binti umefunguka, simama ukakae. Kuna watu, kuna vitu vinawatokea vinawatishatisha, kama vitu vyenye sura mbovu mbovu za kutishatisha. Pokea uponyaji kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kuna watu wanaota ndoto wanazini, kumbe ni majini. Ninapotamkia mwanaume mwanamke, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Kuna watu, kuna barua zao zinakuja katika ulimwengu wa roho, ninaona imeandikwa kumbukumbu namba fulani. Sasa ninatamka, pokea uponyaji katika barua hiyo katika jina la Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu. Yako mambo mazuri utaenda kuyapokea na mabaya yote yanaondolewa. Nyoosha mikono juu. Baba, ninakushukuru, ninakutukuza. Ninatamka mikono hii ikapokea nguvu za Mungu na upako wako, pokea katika jina la Yesu. Upako wa kushika, upako wa kumiliki, wala usitoke katika maisha yako, wala usipungue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kusema, Mungu, ninaomba nguvu zako zishuke ndani yangu. Endelea kutamka kwa kinywa chako. Lakini kabla hapo, subiri kwanza. Kuna mtu kwenye ulimi, kuna pepo ambalo limekaa kama chuma.